Nikukaribishe katika makala fupi inayohusiana na virusi vya korona au kitaalamu kama coronavirus iliyoandaliwa na kusomwa nami Ludovic Gaitan. Karibu sana. Virusi vya korona au kitaalamu coronavirus ni kundi la virusi vinavyoweza kusababisha magonjwa kwa wanyama aina ya mamalia pamoja na ndege, lakini pia kwa binadamu, ambapo kwa mujibu wa wataalamu wa afya virusi hivi vimegawanyika katika makundi manne. Mlipuko wa virusi hivi ulibainika tarehe za katikati za mwezi Disemba mwaka 2019 katika mji wa Wuhan huko Uchina ya kati. Ulikuwa ni ugonjwa ulioanza kama nimonia bila chanzo cha kueleweka na baadaye ilibainika kuwa ni virusi vipya aina ya korona. Tarehe 20 Januari mwaka 2020, Waziri Mkuu wa Uchina Li Keqiang alitoa wito wa kutia juhudi katika kukomesha janga hili, na hadi kufikia Februari 5 mwaka 2020 zaidi ya kesi 24,588 zilithibitishwa na inasemekana idadi kubwa ya watu wa mikoa ya Uchina wameambukizwa virusi hivyo. Maambukizi ya kwanza ya nje ya Uchina yalipatiwa kwa mara ya kwanza nchini Vietnam na baadaye mfanyabiashara wa Ujerumani alivipata virusi hivyo nchini Uchina katika mkutano wa kibiashara na baadaye nchini Ufilipino alipatikana mgonjwa mwingine. Mpaka sasa nchi zilizoripotiwa kuwa na wagonjwa wa korona ni pamoja na Thailand, Korea ya Kusini, Japan, Taiwan, Macau pamoja na Ufaransa. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya kutoka WHO, ugonjwa huu una uwezekano wa kusambaa kwa kasi kubwa duniani kote. Katika mkutano wa pili wa kamati ya dharura wa shirika la afya duniani WHO chini ya sheria za kimataifa za afya IHR ya mwaka 2015 kuhusiana na coronavirus, China imetangaza mlipuko wa virusi hivyo kuwa ni dharura ya kidunia. Sekretarieti ya WHO imeeleza kuhusu hali ilivyo nchini China na nchi zingine na ikisema kuwa kuna visa zaidi ya 82 katika nchi 18 na hivi sasa katika nchi nyingine saba ambazo zina historia ya kuingia China. Mpaka kufikia mapema wiki hii, timu ya wataalamu wa shirika la afya duniani limeeleza kuwa Beijing nchini China mpaka sasa kuna watu zaidi ya 1,018 waliofariki kutokana na virusi hivyo na wengine 43,104 wakiambukizwa na huku idadi ikiongezeka.